Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mchezo umemalizika, matokeo ni kama hayo na klabu imepokea vipi matokeo na way forward?
Kwanza tumepokea kwa masikitiko makubwa, hatukutegemea kupoteza kwa goli nyingi. Imetusikitisha kama club, kama team. Ni humiliation ndio neno ambalo unaweza ukalitumia moja la Kiingereza fasaha kabisa, ni humiliation. Lakini sisi ni timu na mashindano haya na mechi 6, tumecheza mechi 2, tumepoteza moja. GD ukiangalia walioshika nafasi ya pili wametuzidi goli 2. Kwa hiyo huwezi kusema tumetoka kwenye tournament kwa sababu tuna mechi 2 nyumbani na 2 away. Kwa hiyo anything can happen. Tutaenda kujipanga, bila shaka technical bench itaangalia mapungufu yake, wataona cha kulifanyia kazi na inshallah tutafanya vizuri. Chances bado zipo na still bado tuko kwenye tournament. Kwa hiyo narudia kusema anything can happen. La muhimu, washabiki wa Simba watulie katika kipindi hiki kigumu. Najua watacharurwa sana, najua watataniwa sana, lakini watulie, waache uongozi na technical bench utafanyia kazi mapungufu. Tumefungwa nyumbani goli 5, tuliweza kushinda nyumbani goli 3. Kwa hiyo tunaweza tukashinda sisi 5. Ndio mpira, ndio Champions League. Hii ni Champions League, sio ligi ya nyumbani. Hii ni Champions League. Unacheza na mabingwa. Kwa hiyo tunakwenda kujipanga, kuangalia tournament yetu msimamo ukoje. Tutakwenda kuwakabili Al Ahly tarehe 1 tukiwa mentally and tutafanya jitihada, lakini tuombea. Nasisitiza na Timu itaingia Dar es Salaam siku ya Jumatatu asubuhi saa 3 kamili.
Geuka lini hapa?